Afwan, nimesema sema Shia wote ambao wanapinga maswahaba.
So naam, so Shia wote wanaopinga sahaba
Kwa hiyo hawa wanapinga maswahaba hawa makafiri moja kwa moja, wanapinga maswahaba.
ni kafir ya naam, bila uwezo kupepesa macho.
Lakini wewe jinsi unavyoona kwa mtazamo wako, yaani jinsi bahthi uliofanya, aseme wanapinga maswahaba na ambao wapinga maswahaba, wapi wengi?
Yaani ishi sio wengi hapa kati, kuna politics, kuna siasa ambazo zinachezeka kati ya Saudi Arabia na Iran.
Propaganda Irani.
Kwa hiyo Shia tunawaona wengi wanampinga Abubakar kwa sababu kuna kati siasa zimeingia,
Ndio. Sawa, kweli kweli,
lakini inawezekana pia Shia wengi hawapingi Abubakar, lakini kwenye politics hawafanyi nini, hawatumiki.
sawa,
Saudi Arabia na Iran wana matatizo yao.
makubwa,
Iran kuna propaganda nyingi wanaotupia Saudi Arabia, nyingine ni za kweli, na Saudi Arabia kuna propaganda nyingi wanazotumia kwa kuwaponda Shia,
sawa sawa, Shia sawa,
kutengeneza ile kitu tunaita kama vile machafuko kati ya Sunna na Shia, ambaye mnufaikaji wa yote ni Amerika, Marekani.
Amerika sawa kabisa kwa maslahi yake,
Kwa hiyo inawezekana pia chini, on the ground, behind the scene, chini ya kapeti, nyuma ya pazia, wakawa Shia wampingi Mtume Muhammad wapo, lakini hawafahamiki kwa sababu hawatumiki kisiasa.
sawa sawa,
Umeeleweka? Lakini kuna Shia mpaka leo yuayiduna Abu Bakar. Tumesoma hapa, ukisoma mpaka baadhi ya mashekhe zao wameeleza, shekhe kwa nukuu. Lakini leo tupo kwenye na hiyo ni kitu kingine kabisa, ambayo tutakaa hapa hata masiku mangapi kuelezea Mtume Muhammad aliposema la taqumu saa hatta taqtatila fi'atan min hatta taqtatila min ummati fi'atan 'azimatan da'wahuma wahidan maqtatalan 'azimatan, Kiyama hakitaweza kusimama mpaka makundi mawili kwenye umma wangu yafanye nini?
pigana
Yapigane. Maqtatalan 'azimatan, mauaji yatakuwa makubwa, ambayo inaitwa malhamatul kubra.
kubwa sana,
Na Mtume Muhammad katika mambo matatu aliyoyaomba Allah subhanahu akamkubalia mawili, akamkatalia moja.
moja tu,
Moja alimwambia alla yusallita almuslimuna muslimina aduwahum, Allah asiende kuwafanya amesema hivi an yusallita almuslimin aduwahum, Waislamu waende kutawaliwa na adui yao ambayo kufar. Wa an yaj'ala almuslimin ba'dhum ba'dha fi maqtatilatan wahida, awafanye Waislamu waende kupigana wenyewe kwa wenyewe.
sawa sawa sawa,
Umenifahamu? Kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Allah ndio lipo juu.
moja
Sasa Waislamu kipindi hiko cha ZAMA ZA MWISHO watakapokwenda kupigana na wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu watakuwa na nguvu, wana weapons of mass destruction, wana silaha nzito, wana makombora, wana manyuklia, wana manini, wapo full.
wakufuru, sawa sawa,
Alafu Waislamu watakuwa dhaifa,
choka mbaya,
watakuwa hawana daula.
sawa
Kwa hiyo ni bora Waislamu wapigane wenyewe kwa wenyewe kuliko kwenda kwa Waislamu kwenda kupigana na kufar.
sawa, kafiri,
Ndio Muhammad alimuomba Allah, Allah akamkubalia.
sawa,
Ndio akasema la taquma as-saa, qiyama hakitokisimama hatta taqtatila min ummati fi'atan 'azimatan maqtatilatan wahida da'wahum wahid, mauaji itakuwa makubwa na wote dawa yao moja, wote wanadai la ilaha illa Allah, wote wanadai tahriru Sham, kuikomboa Sham, kuwatoa Mayahudi.
moja, sawa sawa, sawa sawa,
Kwa leo hadithi hii tukieleza katika alwaqi, katika matukio ya sasa ni kati ya Iran na Saudi Arabia.
liko wazi hilo
Umenifahamu? Iran wanadai kuwatoa Mayahudi Shirq al-Awsat, mashariki Middle East, mashariki ni mashariki ya kati.
kati,
Na asli pale sio mashariki ya kati, pale ni al-gharbiyat al-Asia.
Ni magharibi mwa Asia.
Maisha.
Sharq al-Awsat imewekwa kikoloni.
Koloni.
Umenifahamu?
Sawa sawa.
Si umeeleweka?
Alhamdulillah.
Hii propaganda ambayo Marekani ameiweka kwa muda mrefu, wanasema lazima tusababishe vita vya Waislamu wenyewe kwa wenyewe ili tuhakikishe Waislamu wengi tunawaua, au almutanawirin Illuminati, japokuwa wenyewe wanakataa.
Sawa sawa. Allah akbar. Hawataki.
Illuminati na Freemason na vikundi vyote vya siri ndio njama yao, kwamba ifike muda tuchochee mzozo wa kidini, tatizo kubwa la kidini, ili tuhakikishe Waislamu wengi wanafanya nini?
Okay. Wanauawa.
Wanakufa kwa muda mmoja.
Tuwapunguze hawa.
Kwa nini inabidi watu wajiulize, kwa nini Pakistan dunia imemruhusu amiliki nyuklia? Why Pakistan amiliki nyuklia? Na kwa nini Pakistan ana mkataba na Saudi Arabia wa kulindana, kwamba Saudi Arabia akishambuliwa Pakistan inabidi fanye nini?
Sawa.
Ajibu,
Wamuami. Sawa sawa.
wafanye difaa.
Saudi Arabia akishambuliwa, Pakistan sawa sawa sawa.
Pakistan inabidi ajibu, wana mkataba huo. Na inavyosemekana hata silaha za nyuklia za Pakistan mfadhili mkubwa ni Saudi Arabia.
Bora zuri hapo.
Simenifahamu? Kwa sababu Saudi Arabia wana fatwa ya kuzuia weapons, silaha za maangamizi, dimarun shamil, zile weapons of mass destruction, maangamizi makubwa zisitengenezwe kwenye miji ya Saudi Arabia, kwa sababu ile pale kuna Baitul Haram, kuna Makka ambayo ni haram kufanya nini?
Sawa sawa.
Kutengeneza silaha za maangamizi.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo fatwa inayozuia, wakaamua wafadhili mkataba wa nini? Waingie mkataba na Pakistan, na Saudi Arabia ndio anayefanya nini?
Pakistan.
Anayefadhili weapons, maangamizi, silaha.
Mkataba. Hizi silaha hizo.
Simenifahamu?
Sawa sawa.
Usimeelewa?
Pata vizuri.
Hii wameshape namna fulani vipi vitakavyotokea vita. Simenifahamu?
Sawa sawa.
Iran ana washirika wake
Wengi wakubwa.
ambao nao pia wana nini? Wana weapons, japokuwa hawana mkataba rasmi. Lakini inapotokea red line, mistari mekundu imevukwa, Iran inabidi ifutwe. Wale washirika wake automatically wanafanya nini?
Washambulie nao.
Wataingilia ima kuizuia, kwa sababu hawawezi kukubali Iran ifanye nini? Ifutwe.
Hawezi kubali.
Ima wataingilia kutetea. Kwa hiyo watapoingilia kutetea, hapo ndipo itatokea vita vya dini. Iran atatoa fatwa, dawa, ataita jihadi mashia wote duniani waingie vitani. Saudi Arabia kupitia Marekani na Uingereza, kwa sababu Saudi Arabia mamlaka ile imewekwa pale na Uingereza, watapewa agizo la kidunia, iteni jihadi ya Waislamu wote wa Kisunni. Kwa Saudi Arabia kupitia Darul Fatwa iliyokuwa pale, wataitisha jihadi duniani ya Masunni kwenda kufanya nini? Kutetea Saudi Arabia itakupigwa na Iran.
Wenyewe kwa wenyewe hapo ulivyosema.
Ndio hiyo vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo lengo nini? Wale almutanawirin, watu ambao wanarun dunia, wametuwekea script ya dunia namna gani tuishi. Wamesema lazima tuhakikishe vita hivyo kabla ya qiyam, kabla ya end of the world, mwisho wa dunia, tuhakikishe hivyo vita vitokee kwanza, tuhakikishe Waislamu tunawapunguza kwa kiwango kikubwa, ili wabaki Waislamu dhuafa.
Itokee hivyo. Allah.
Vile sasa hivi vya Irani na Marekani sio amrun dini, ile ni amrun siasi, ni vita vya kisiasa, politics, mafuta, gesi, kuidhibiti Irani asiwe karibu na China.
Sawa.
Lakini mlango wa kuchochea vita kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe upo, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la taquma saa hatta taqtatila taifatan min ummati da'wahuma wahid.
Sawa sawa.
Mwanzo kati ya Muawiya na Ali bin Abi Talib, Shi'ata Muawiya na Shi'ata Ali walikaribia kupigana, lakini hawajapigana.
Ali. Sawa. Hajapigana.
Likaja sulhu baadaye kufanya nini? Ukamalizana mpaka Ali alikuja kuuliwa. Na pia mizozo kaja kutokea tena kwa Waislamu, lakini sio makhtatalan kama ilivyokuja kabla ya kiyama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lengo anasema Dajjal, Al-Masih, Zionist, au watu ambao wanafanya haraka Dajjal yaje, wanasema Dajjal hawezi kuja ikiwa kuna nini? Ikiwa kuna kizuizi kitakachozuia Dajjal kuja. Kizuizi gani? Waislamu kuwa wengi. Waislamu wengi wana taarifa za Dajjal, wanafahamu kuhusu Dajjal na wanaelewa.
Tena wana nguvu.
Na Mtume Muhammad amesema innahu kafir.
Safi baina ainain, jicho lake moja limefanya nini? Haone vizuri.
Nzuri, sawa.
Kwa hiyo atakapokuja Waislamu wengi watamjua. Watakapomjua ile operation na kwa amefanya nini?
Samatika tayari.
Inakuwa ngumu, na Dajjal hawezi kuja katika mazingira kama hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuchochee, tuhakikishe tunapunguza idadi kubwa ya Waislamu. Itakapoitishwa vita vya kidini kati ya Shia na Sunni, of course watakaokwenda kupigana kwenye vita ni wale Waislamu wenye imani ya kweli, kwa sababu wao wataamini Shia ni kufar na Shia pia wataamini Sunna ni kufar. Ndio maana nikasema Roman Empire kwa kiasi kikubwa ali shape dunia anavyojua yeye.
Sawa.
Roman Empire amehusika na matatizo mengi ya leo, kama Uingereza alivyohusika na matatizo mengi ya leo.
Wasalama ya leo.
Kwa hiyo shetani alikuwa na tabia, kila empire inapodondoka anakuja na empire nyingine. Baada ile kuidondosha anakuja na empire nyingine.
Sawa.
Lakini matatizo yote duniani kuanzia Nuh mpaka Mtume Muhammad yanafanana: kudondosha utawala wa Allah, utawala wa kimungu, kuleta kukaribisha utawala wa nani?
Sallam. Shetani.
Wa shetani. Kwa hiyo serikali, government zote zipo under control, zote zinatumika zote, na binadamu zote ni wahanga.
Zote
Hatujui tunaelekea wapi, hatujui kitu gani tunahitaji, kitu gani kitakacho kwenda kutusaidia, kwa sababu ni watu ambao kwamba mamluk, tumetawali, tumekontroliwa.
mpaka sasa.
Umenifahamu? Kwa hiyo wale mutanawirin wanaosema wao ni muungano wa kimungu, wanatumia elimu ya Mungu kwenye kucontrol dunia, wao ndio wana shape dunia, kitu gani kitokee, na wanafahamu mwisho dunia.
Sawa sawa.
Of course wanafahamu mwisho dunia kwa sababu kuna alama, hawajui tu ni lini, hawajui kiama kitakuwa lini, siku gani, lakini wanafahamu kiama kipo na kitakuwa lini.
Sawa. Unajua kwamba kama kipo.
Kwa hiyo wanajaribu kuweka zile alama zitakazofanya kuharakisha kwa kiama. Allah amesema ata amrullah fala tastajilu, kiama kinakuja, la tuajilu, msikiharakishe nyinyi, yaani msikifanye kiama kiwahi kuja.
Astajiruni. Kishe sawa sawa. Kwa hizo
Mfano, miongoni mwa alama zinazofanya binadamu tunaharakisha mwisho wetu, Allah aliweka ngamia, ng'ombe, punda, akasema litahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus.
ndio
Tuliwekea wanyama ili wanyama wawabebe kwenda katika ardhi ambazo mlikuwa hamwezi kufika isipokuwa kwa wanyama, wanabeba mizigo yenu.
nafika huko. Sawa.
Lakini binadamu kaja kagundua mafuta, gesi, akasema tutengenezeni engine. Leo waulize watu wa hali ya hewa, kitu gani kinafanya dunia inapoteza mwelekeo? Tunachimba, tunainyonya dunia, tunanyonya ardhi kuliko. Kuna magari ngapi? Kuna viwanda vingapi? Vitu vyote vinahitaji nini? Nishati.
Nishati kweli
Majumbani, mpaka majumbani kuna gesi.
kabisa.
Pia binadamu mmoja mmoja anahitaji gesi leo.
Allah akbar.
Inatoka wapi? Inatoka chini ya ardhi. Tunanyonya ardhi katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Dhahabu tunachimba ardhi katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Hii ni halaki, ni maangamizi ambayo binadamu kufanya nini?
Tafanya
Maangamizi hayo yanakuja kufanya nini? Yanakuja kuhitimishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vya kisiasa, kwa binadamu. Ukigunduliwa tu nchi yenu, ikishagunduliwa ina maziwa, ina dhahabu, ina madini, ina mafuta, imekuwa kama vile laana, ni kama vile Allah kawapa laana. Kwa nini mna mali?
haiwezekani.
Mzungu ndio ile Allah amesema alipowaambia watu wa Maka hivyo hawaoni watu waliokuwa yutakhatafu man haulahum, waliokuwa pembezoni mwao ardhi zao zinaporwa, zinaibiwa.
Allahu
Katika alama za kiyama al-istimar, ukoloni.
istimal.
Soma Suratul Kahf, yule Khidr alipotoboa safina akasema wakana fakana waraahu malikun ya'khudha kulla safinatin ghasba, alikuwa akichukua meli za watu kinguvu. Ile ya akhi ilikuwa yufassiru alwaqa'a. Musa na Khidr walikuwa wanatoa tafsiri ya matukio ya akhiru zaman. Ndio maana Mtume Muhammad akatufundisha man qaraa, atakayesoma Surat al-Baqara katika wiki, sio lazima Ijumaa, yoyote atakayesoma Surat al-Baqara katika wiki, Allah anamlinda na matatizo ya nini?
Sawa.
Ya akhiru zaman. Istimar, ukoloni, kwamba itafika kipindi wafalme wa kizungu wanachukua mali zenu kinguvu. Angalia leo Kongo, watu hawajali watoto wanakufa, hawajali chochote.
Taka usitake. Jali.
Nenda Sudani, na siku hizi vita sio mzungu anamtumia Mwarabu.
Sawa.
Zamani mzungu alikuwa anamnunua mtumwa kupitia Mwarabu.
Sawa sawa.
Historia tuambia Mwarabu ndio alikuwa wakala mkubwa, wakala mtiifu wa nini?
Mtumwa sawa sawa.
Wa utumwa, wa watumwa. Leo ndio hivyo hivyo mzungu, kwa sababu ile image yake, profile yake ya ukoloni inamzuia kuja Afrika, anamtumia Mwarabu. Ma DP World ya si Dubai, si vitu gani. Leo shekhe, ile dark market, black market, soko chafu lipo Saudi, nchi za Kiarabu, Dubai, Emirates.
Sawa sawa.
Watu wote wachafu na wajua wewe kutoka Afrika, wasaliti wa Afrika na kutoka Europe wapo Dubai, ndo wana control biashara mbaya, biashara chafu.
Ndio.
Dubai Emirates ndio inafadhili vita vya Sudan kwa sababu ya dhahabu, ili yeye akauze kwenye masoko ya dunia.
Tunauana kule.
Dubai ndio kuna soko la kidunia, watu wote kutoka Europe wapo Dubai sasa hivi. Kabla Mchina kuliua soko la dunia kulipeleka China, soko liko Dubai.
Chini. Sawa sawa.
Dubai leo anatuhumiwa Afrika matatizo kibao yeye.
Sababu
Sio tena mzungu, mzungu yupo Dubai mzungu, lakini kwa kivuli cha Mwarabu. Manake mzungu na Mwarabu wamerudi tena Afrika kuwajeruhi wa Afrika.
kwa nyingine lakini.
Kwa nini? Kwa aina nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya mali. Mmenifahamu?
Kwa hiyo kama afwan, hata ile masuala ya mpira kwa sana Saudia kule ni mipango tu hiyo.
Wakana naam. Ni mipango Mwarabu anatumika tena kwa mara ya pili. Katumika kwa mara ya kwanza kuwa wakala wa watumwa, watu weusi, kununua watu, na sio watu weusi tu, mpaka Wahindi, mpaka Waarabu wenyewe walikuwa watumwa. Lakini zile koo kubwa ndio kwa safari ndio madalali.
Asante.
Wamerudi tena.
Tokea.
Almuhimu tuweke kituo hapo.
Sawa.
Subhanakallahumma bihamdik.
Inshallah.
Wakazungumza hapo mengi ya akhi.
Mengi sana, mengi.
Subhanakallahumma bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Hii shairi hazina mpango.
Nini?
Shairi hazina mpango.
Hatuwezi kusoma shair.
Sawa sawa.
Allah amesema wama yanbaghi lahu wama allamnahu ash-shi'ra ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun lil alamin.
Yara. La alamin.
Allah angetaka Qur'ani iwe shair, angefanya kuwa shair.
Angefanya hivyo kweli, angefanya.
Angefanya kuwa shair.
Mambo ni mengi duniani.
Mengi.